Wapendwa familia ya Mungu, watazamaji wote wa Katoliki Moshi Online TV, familia yote ya Mungu na watu wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Padri Aristide Riziki, padri wa Jimbo Katoliki la Moshi. Ninafanya utume katika parokia ya Watakatifu Malaika Wakuu, parokia ya Himo. Wapendwa watazamaji wa TV yetu pendwa, karibuni katika mada yetu ya leo itakayoeleza juu ya maana pana ya sakramenti ya kitubio pamoja na maungamo matakatifu. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vikitueleza kwa undani na kinagaubaga juu ya sakramenti ya kitubio. Kwanza kabisa, maana ya sakramenti ya kitubio. Maana ya sakramenti ya kitubio ni nini? Maana ya kutubu ni kufanya nini? Maana ipo tofauti kati ya sakramenti ya kitubio na kutubu. Baadaye tutajifunza kwa undani na upana nini maana ya maungamo na nini maana ya kuungama. Lakini pia katika vipindi vinavyofuata tutajadili kwa nini baadhi ya Wakristo wa Katoliki hawaungami kabisa. Kwa nini mtu anaweza akakaa miezi miwili, miezi mitatu, hata miaka kadhaa bila kuungama? Lakini pia tutafafanua kwa ufupi juu ya makundi yasiyoungama kabisa. Baada ya hapo tutasoma juu ya faida za maungamo, faida za kuungama vizuri. Lakini pia tutatazama juu ya hasara za kuto kuungama. Na mwisho tutatafakari baadhi ya maswali ya tathmini yanayohusiana na sakramenti ya kitubio. Ni matarajio mwisho wa mada hizi na kipindi hiki, basi kila Mkristo Mkatoliki aweze kufanya tafsiri ya kina kwenye maisha yake, aweze kujipambanua na kujiona yupo katika kundi lipi, hasa katika mada yetu hiyo tuliyotaja hapo juu, maana pana ya sakramenti ya kitubio na maungamo matakatifu. Labda tuanze kipindi chetu cha kwanza leo kwa kujadili nini maana ya sakramenti ya kitubio. Nini maana ya sakramenti ya kitubio? Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki tulijifunza na tumefundishwa na ndivyo inavyofahamika, sakramenti ya kitubio ni sakramenti yenye kuwaondolea watu dhambi walizozitenda baada ya ubatizo. Lakini kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni kuona uchungu na machukizo, ni kile kilio cha moyoni kwa sababu ya dhambi ambazo tumezitenda na tunakusudia tena kuto kuzitenda dhambi hizo. Kuungama ni kufanya nini? Kuungama ni kumweleza padri waziwazi dhambi zako ulizotenda zipi na ngapi, ili upate maondoleo. Na maana hizi tatu za mambo haya matatu tutazijadili kwa undani katika mada zinazofuata na vipindi vijavyo. Katika sakramenti ya kitubio yapo majina mengine ambayo yamezoeleka na yanatumika sana kueleza sakramenti ya kitubio ni nini. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatuambia sakramenti ya kitubio ni kiti cha huruma ya Mungu. Sakramenti ya kitubio ni kiti cha upendo wa Mungu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mtakatifu huyu anaeleza kwa undani jinsi dhambi inavyoumiza moyo wa Mungu, jinsi Mungu anavyochukia dhambi, lakini jinsi Mungu anavyowapenda wa dhambi. Ndio maana anaita sakramenti hii ni kiti cha huruma ya Mungu, akieleza Mungu anachukia dhambi lakini anawapenda wa dhambi. Na kusudio la Mungu la kuwapenda wa dhambi ni ili awabadilishe, awaweke karibu naye na awafanye wawe watoto wake. Mwanadamu ana silika ya kumchukia mdhambi na kuchukia dhambi yake, lakini Mungu ni tofauti. Yeye anaichukia dhambi lakini anawapenda wa dhambi, ili awaweke wa dhambi karibu naye, awafanye wawe watoto wake. Sakramenti ya kitubio hujulikana kwa majina mengine kama vile sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya ungamo, sakramenti ya huruma ya msalaba na pia hutambulikana kama sakramenti ya uongofu. Tunayasoma hayo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba ya 1424. Lakini tunapotafakari juu ya sakramenti ya kitubio, lazima tujiulize, sakramenti ya kitubio ni kitu gani hicho na ni nani alikiweka? Aliyeweka sakramenti ya kitubio, maungamo matakatifu, ni Yesu mwenyewe. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 20 aya 22 hadi ile aya ya 23. Yesu jioni mara baada ya ufufuko wake akawavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kumbe sakramenti ya kitubio, hichi kiti cha upendo wa Mungu kimewekwa na Yesu mwenyewe. Lakini pia tujiulize, Yesu aliweka sakramenti hii kwa ajili ya wanani? Yesu aliweka sakramenti ya kitubio kwa sababu aliwapenda watoto wake na aliiweka kwa ajili ya watu wote, hasa wenye dhambi. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 3 aya 23 tunasoma maneno haya: watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu wa Mungu. Na kwa sababu mwanadamu ana silika ya kutenda dhambi na mwanadamu ni mdhambi, Mungu amemwekea sabuni ya Roho ambayo ni sakramenti ya kitubio. Ni upendo wa Mungu wa kumsaidia mwanadamu huyu atoke katika maovu, atoke katika dhambi, aishi katika urafiki na Mungu, aishi katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Sakramenti ya kitubio huitwa pia sakramenti ya wafu. Tutakumbuka katika mafundisho ya kanisa zipo sakramenti 7, sakramenti 5 zikiwa ni sakramenti za wazima na sakramenti 2 zikiwa ni sakramenti za wafu, yani ubatizo na kitubio. Yaitwa sakramenti ya wafu kwa sababu aliyetenda dhambi amekufa kiroho. Aliyetenda dhambi anatembea katika mauti ya dhambi, na aliyetenda dhambi yupo katika kifo, na anapoungama na kufanya toba ya kweli, mtu huyu anafufuka kiroho, na ndiyo maana sakramenti hii yaitwa sakramenti ya wafu. Ni padri peke yake wa Kanisa Katoliki tu ndiye anayeweza kumhudumia mtu sakramenti hii, na ndiye pekee, ndiye kiumbe pekee aliyepewa uwezo huu mkubwa na wa ajabu kabisa na wa Mungu, uwezo wa upendo wa Mungu wa kumwondolea mwanadamu dhambi kupitia sakramenti ya kitubio. Wapendwa, baada ya kuona maana ya sakramenti ya kitubio, tujadili kidogo kwa undani nini maana ya kutubu. Sakramenti ya kitubio ni zawadi ambayo Mungu ameitoa kwa wanadamu, na wanadamu wanapaswa kupokea zawadi hii kwa toba na moyo wa shukrani kwa Mungu. Kumbe baada ya kuona sakramenti ya kitubio ni nini, tujadili kwa mapana katika kupokea sakramenti hii na kuiweka maanani na kuifanyia kazi, tutafakari nini maana ya kutubu. Tumejifunza katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kutubu ni kuona uchungu na machukizo moyoni kwa sababu ya dhambi tulizotenda, tukikataa dhambi na tukikusudia kuziacha. Toba ni maumivu ya ndani, ni kilio cha uchungu cha moyoni cha kusikitika kwamba tumetenda dhambi, tumemkosea Mungu, tumemkosea Muumba wetu, na tunataka kuanza maisha mapya, tunataka kubadilika. Hiyo ndiyo maana ya kutubu. Toba ya kweli ni badiliko la ndani kabisa la moyo. Katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya 11 mpaka aya ya 32 tunasoma habari ya mwana mpotevu aliyetambua kosa lake na akafanya kitubio, akafanya toba Toba iliyomsaidia kuwa na badiliko la ndani, toba ya machozi, toba ya kilio. Mtakatifu Ambrosi wa Milani akizungumza juu ya kutubu, anatufundisha, anatuambia upo uongofu wa aina mbili. Na uongofu wa kwanza, Mtakatifu Ambrosi anatuambia uongofu wa kwanza ni uongofu wa maji ya ubatizo, na uongofu wa pili ni uongofu wa machozi ya kitubio. Ninayapenda maneno haya ya Mtakatifu Ambrosi, na katika kuyajadili na kuyajifunza tutaona ni kweli kwamba toba ni kilio cha ndani. Toba inapaswa kuambatana na machozi ya kitubio. Kumbe kabla ya kuungama, kabla ya kufanya maungamo matakatifu, ni lazima anayeungama asikitike, aone uchungu juu ya dhambi alizozitenda. Mpendwa mtazamaji, kila mmoja ajiulize, hivi dhambi ulizotenda zinakupa uchungu? Kwa muda ambao umekaa bila kupokea sakramenti ya kitubio na umetenda dhambi nyingi kubwa na ndogo, nyepesi na nzito, dhambi za mauti zisizo na mauti, na dhambi za mauti na dhambi isiyokuwa ya mauti, mambo haya yanakupa uchungu. Kama umetenda dhambi na dhambi haikupi uchungu, lazima ufahamu na lazima tujue kwamba bado kuna kazi ya kufanya kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Lakini zaidi sana, dhambi kama haikupi uchungu, hayo ni matokeo ya kuua dhamiri, ni matokeo ya kupoteza hofu ya Mungu, na zaidi sana hayo ni matokeo ya kuzoea dhambi. Tunasoma katika maandiko matakatifu habari ya Petro na Yuda. Yuda alimuua Yesu na alihalalisha Yesu auawe. Petro alimkana Yesu. Niliwahi kuwauliza watu, hivi kati ya kosa la Petro na kosa la Yuda, yupi alifanya kosa kubwa? Wengine walisema Petro, wengine walisema Yuda, lakini mwisho mwishoni tukajadili kwamba kwa kweli dhambi ya Petro ya kumkana Yesu na dhambi ya Yuda ya kumsaliti Yesu na kuagiza na kuamuru na kuhalalisha Yesu auawe, kwa kweli makosa haya karibu ni makosa sawa. Lakini baadaye tutaona iko tofauti moja. Tofauti ni kwamba Yuda alikata tamaa, Petro aliomba msamaha kwa Mungu. Na si tu kwamba Petro aliomba msamaha, Petro alifanya kitubio cha machozi. Unaweza kuvuta picha juu ya mwanaume huyu mtu mzima wa Kiyahudi, amemkosea Mungu, anafanya toba, anaumizwa na dhambi aliyoifanya na tendo baya alilofanya la kumuudhi Mungu, analia machozi. Katika jamii ya leo, inawezekanaje Mkristo Mkatoliki anatoka kwenye sakramenti ya kitubio, anatoka kwenye maungamo na ametoa macho, macho ni makavu kama balbu? Usingeweza kuamini kama mtu huyu anafanya toba ya kweli na mtu huyu ametoka kwenye maungamo matakatifu. Kumbe wapendwa, toba ya kweli ni toba inayoambatana na machozi ya kitubio. Kutubu ni kuona uchungu, kuona maumivu makali kwenye moyo, kwa nini umetenda dhambi, na ukusudie kubadilika na kuanza maisha mapya. Uone uchungu. Wewe ni Mkristo Mkatoliki unahudhuria misa Dominika Januari hadi Disemba, upokee sakramenti ya Ekaristi na hauna kizuizi chochote. Sio kwamba wewe ni suria, hauna kizuizi chochote cha sakramenti, bali tu kwa makusudi umekataa kuungama, umekataa kutubu, na kwa sababu ya makusudi hayo unakosa bahati ya kushiriki Ekaristi Takatifu, bahati ya kupokea mwili na damu ya Yesu. Watazamaji, niwaulizeni tu swali. Unapoenda kanisani na ukajikuta upo katika mazingira hayo kwa mwaka mzima, hauna kizuizi chochote, lakini ushiriki sakramenti ya Ekaristi kwa namna yoyote, hiyo dhambi na hiyo hali inakupa uchungu. Ninampenda Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyesema maneno mazuri sana juu ya toba. Anatufundisha, anatuambia Mtakatifu ni mdhambi anayetubu. Mtakatifu ni mdhambi anayetubu. Maneno haya ya Yohane Paulo wa Pili ni maneno ambayo ndani yake yamejaa hekima kubwa, yamejaa busara kubwa, ni maneno yanayogusa. Mtakatifu ni mdhambi anayetubu. Kumbe mtakatifu ni mwanadamu ambaye ameanguka dhambini, lakini amejitambua kwamba ameanguka dhambini na yuko tayari kufanya toba, kuanza maisha mapya, yuko tayari kubadilika na yuko tayari kuanza maisha mapya na matakatifu. Na toba ya kweli wapendwa, toba ya kweli huzaa matunda, yani utu mpya. Mwoneni mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akafikiri ni watoto wangapi na wajakazi wangapi kule nyumbani wanafurahia maisha. Alipofikiri moyoni, aliamua kufanya toba ya kweli, toba ya machozi. Akarudi kwa baba yake akaomba toba na akawa na utu mpya, akaanza maisha mapya. Toba ya kweli inatupa moyo mpya na kutufanya tumrudie Mungu. Tunayasoma hayo pia katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba ya 100, namba ya 1432. Kumbe wapendwa, kutubu ni agizo la Yesu. Kutubu ni agizo la Yesu, wala sio swala la hiari. Ndio maana Injili inatuambia katika Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 4 aya 17, tubuni kwa maana ufalme wa Mwenyezi Mungu umekaribia. Wapendwa watazamaji, kila mmoja wetu asali amwombe Mungu katika maisha yetu kama Wakristo. Tujifunze maana ya toba, tena toba isiyokuwa ya unafiki, toba inayotoka ndani, yani badiliko la ndani la moyo. Tujifunze kuona uchungu kwa sababu ya dhambi tulizotenda, na katika maisha unapotenda dhambi upate maumivu kwenye moyo wako kwamba kwa nini umetenda dhambi, na uwake tamaa takatifu ya kutubu na kuacha kabisa maisha ya dhambi. Kumbe wapendwa, kwa ufupi, utangulizi huu utusaidie kufahamu nini maana ya sakramenti ya kitubio na nini maana ya toba. Maana maungamo ni hatua ya mwisho kabisa ya toba. Kabla ya kwenda kwa padri na kuungama, lazima uwe umeshamaliza kufanya toba ya ndani. Niwaalike wapendwa watazamaji, mjiandae kwa ajili ya kipindi kingine kitakachowajia siku chache zijazo au muda mfupi ujao, kitakachotueleza sasa maana pana ya maungamo matakatifu. Mungu atusaidie, Mungu atupe nguvu, kila mmoja wetu atamani kufanya toba ya kweli, toba ya ndani, toba itakayoleta pia badiliko la ndani, badiliko la moyo. Ninawakaribisha tena kwa tamaa takatifu kujiandaa kuingia katika mada yetu pendwa ya pili itakayokuwa inazungumzia juu ya maana ya maungamo kwa upana wake na undani wake. Tumsifu Yesu Kristo.